رب العالمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فيا عباد الله، يقول الله عز وجل في كتابه المجيد: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله عز وجل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فيا عباد الله، كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يوما على المنبر فسأله أصحابه: يا رسول الله، فماذا توصينا؟ قال: أوصيكم بتقوى الله. ثم أشار إلى صدره الكريم فقال: التقوى ها هنا، التقوى ها هنا، التقوى ها هنا. فاعلموا يا عباد الله أن التقوى هو وصية الله عز وجل للأولين والآخرين، وأن الله يتقبل من المتقين. أما بعد، فيا أمة الإسلام، يقول الله عز وجل في كتابه المجيد: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وكان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا أهل هلالا كان يقول: اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام، ربي وربك الله، هلال رشد وخير. فيا عباد الله، نسأل الله عز وجل أن يوفقنا لما يحب ويرضى يا رب العالمين. عباد الله، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumswalia Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika hii Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa Shaaban, ambapo hivi sasa akili na mawazo ya kila mmoja wetu yapo katika shauq na hamu na mapenzi ya kukabili mwezi wa Ramadhani kwa imani kuwa ni nguzo katika dini ya Kiislamu na ni wajibu kwa kila Muislamu kutekeleza ibada hii. Na mnasaba huo wa kuingiliwa na mwezi wa Ramadhani na kuelekea Waislamu katika ibada kama hii, ndio tunachukua fursa ya leo tukiipa unwani maudhui yetu La tahrimanna nafsaka khairat Ramadhan, usijinyime nafsi yako kheri zilizopo katika mwezi wa Ramadhan. Usinyime nafsi yako, kwa sababu hiyo nafsi ndiyo ambayo utakwenda kuulizwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha, imma nafsin lawama au nafsin amaratun bisui au nafsin mutmainna. Allah jalla jalaluhu atujalie nafsi zetu katika nafsi mutmainna ambazo zinatarajia kheri kwa Allah subhanahu wa ta'ala pindi tunapoipitia na kuingiliwa na mwezi wa Ramadhani. Unwani ya leo tukaipa usijinyime nafsi yako kheri zilizopo katika mwezi wa Ramadhani. Usinyime nafsi yako kheri zilizopo katika mwezi wa Ramadhani. Hii ina maana kuwa unapoinyima nafsi yako zile kheri, na kinyume cha kheri ni shari, na wapo baadhi ya watu kwa masikitiko wataingiliwa na mwezi wa Ramadhani kwa njia ya shari na njia ya kinyume alivyotufundisha Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika siku ya leo, baadhi ya sehemu za Waislamu na hata majumba ya Waislamu na vijana wa Kiislamu wataona kesho Ramadhani au kesho kutwa, leo ni Ijumaa ya mwisho, basi wanakesha kwa kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kisingizio, kwa neno ambalo wanalitumia la mfungo, yani wao wanafunga maasi. Kwa hivyo kufunga kwao maasi, kama ni watu ambao wanaishi katika sehemu za pwani, utaona leo jioni wapo katika mabichi, wanavinjari wake kwa waume, swala zinawapita, heshima na adabu zimevunjwa, hijabu imetupwa kwa kisingizio cha mfungo. Au vile vile wale ambao wamekosa busara wakaingia katika ulevi au uzinifu kwa kisingizio cha mfungo. Huingii katika mwezi wa Ramadhani kwa maasi, wala usimalize mwezi wa Ramadhani kwa maasi. Utakapojinyima haki ya nafsi yako ya kheri zilizopo katika mwezi wa Ramadhani, basi wewe umejidhulumu nafsi yako. Fa ya ibadallah, Allahu jalla jalaluhu anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Saumu ni wajibu, saumu ni wajibu. Na watu katika kuingia katika hali ya kufunga wanakhtalifiana. Kuna watu ambao wamezaliwa katika Uislamu, hii si Ramadhani yao ya kwanza. Kuna watu hii ni Ramadhani yao ya kwanza, na kuna watu hii ni Ramadhani ya idadi ya miaka fulani ya pili au ya tatu, na kuna watu hawataimaliza hii Ramadhani. Kila mmoja yuko katika hali ya ugeni katika mwezi wa Ramadhani, lakini lengo letu lote ni kuwa mwezi wa Ramadhani ni wajibu, si khiari wala si ada wala si mila wala si utamaduni. Ni jambo ambalo Allahu jalla jalaluhu ametulazimisha kulifunga, na jambo la lazima unapolazimishwa ukiacha una dhambi. Na ikiwa wewe ni Muislamu unaona una itikadi kuwa fafidyatun tuamu, unaweza ukaacha kufunga ukalisha watu, kama baadhi ya watu ambao wanadai wao ni Waislamu lakini hawafungi, wao ni Waislamu lakini hawaswali, wao ni Waislamu lakini hawahaji. Wangalijiita Waislamu lakini Uislamu wao haujakuwa sawasawa, kwa sababu katika nguzo ya dini ya Kiislamu aliyoulizwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Jibril, Ya Rasulallahi, akhbirni anil islami, nipe habari ni nini Uislamu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Uislamu an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, au wa anni rasulullah, wa iqami salat wa itai zakat wa haji albayt wa saum Ramadan, na kufunga mwezi wa Ramadhan. Kama mtu ni Muislamu kisha hafungi mwezi wa Ramadhan, Uislamu wake una shaka, Uislamu wake hauko sawa. Na wapo katika baadhi ya mapote ya makundi ya Kiislamu wanajiita wao ni Waislamu, lakini hawafungi. Na wao wanatumia fursa hizi panapotokea baadhi ya munasabati za Waislamu wa Ahlus Sunna wal Jamaa, unaona wanajiingiza ili kuonekana na wao ni Waislamu, lakini hawafungi. Faya ibadallah, Ramadhani inaingia, wala usijinyime kheri zilizopo katika mwezi wa Ramadhani. Angalia Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inapoingia katika mwezi wa Ramadhani, nao ni kuandama mwezi au mwezi muonekana, alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu apate zile kheri zilizopo katika mwezi wa Ramadhani. Fakana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqul, alikuwa mtume akisema pindi mwezi unapoonekana, Allahumma ahillahu alaina, ewe Mola wetu ujalie huu mwezi ambao umeandama na kuonekana kwetu sisi, bil amni wal aman, bil amni wal iman, vitu viwili hivi, al amni wal iman. Na ndio hali muhimu mno kuwa hutaweza ukafunga mwezi wa Ramadhani sawa sawa na ukafunga mwezi wa Ramadhani kwa umakinifu na utulivu na ikhlas ikiwa kumekosekana al-amni, amani. Al-amani, ukiangalia ndugu zetu mwaka jana na mwaka juzi na mwaka juzi, Sudan na Gaza walikuwa hawana amani. Ile Ramadhani sijui walifunga namna gani. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kitu cha kwanza mtu aombe iman na al-amni, amani katika mahali ambapo anaishi, amani katika nchi yake, kwa sababu inapokuwa amani utaweza kutekeleza ibada. Ndio maana akasema sallallahu alaihi wasallam, man asbaha minkum aminan fi sarbihi muafan fi jasadihi kaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, yeyote ambaye amenyuka nyumbani kwake aminan fi sarbihi, ana amani yeye na watoto wake na familia yake, indahu quta yaumihi, anacho chakula chake, amepata amani na anacho chakula. Kaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, ana afia na mzima, amani ni kama amekusanyiwa dunia yote, amepewa mkononi mwake. Akawa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam dua yake anasema bil amni wal iman wassalamati wal islam, na vile vile uandame mwezi huu kwa salama katika mji na salama katika nchi, wal islam ndani ya mwenye kufunga. Rabbi wa rabbuka Allah, Mola wangu na Mola wako ewe mwezi ni Allahu jalla jalaluhu. Hilalu rushdin wa khairin, mwezi wa uongofu na kheri. Hiyo kheri ukijinyima katika mwezi wa Ramadhani, basi usimlaumu mtu yoyote illa nafsaka. Alikuwa Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam pindi unapoingia mwezi wa Ramadhani, alikuwa akikusanya masahaba waliopo karibu na yeye katika msikiti, kisha baada yake akiwapa bishara njema, akiwapa bishara ya kuwa nyinyi Allahu jalla jalaluhu amejaalia mkapata amani na utulivu na usalama na afya. Mshukuruni Allahu jalla jalaluhu na mujitayarishe kwa mwezi wa Ramadhani uliojaa kheri yake. Anasema sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Katika habari aliyopokelea Abi Huraira radhiallahu ta'ala anhu, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lamma hadara, pindi inapoandama au unapoandama mwezi wa Ramadhani, anaambia masahaba, qad jaa shahru ramadhana, umekuja na umewafikia mwezi wa Ramadhani, shahrun mubarakun, mwezi uliojaa baraka ndani yake. Iftaradha Allahu alaykum siyamahu, Allahu jalla jalaluhu amewaandikieni faradhi ya kufunga mwezi wa Ramadhani. Tuftahu fihi abwabul janna, unafunguliwa milango ya pepo. Yani chochote ambacho utakifanya katika mwezi wa Ramadhani, katika zile kheri zilizopo katika mwezi wa Ramadhani, chochote utakachokifanya kikubwa au kidogo, tuftahu fihi abwabul janna, milango ya pepo inafunguliwa kwa kitu kidogo katika mwezi wa Ramadhani. Watughallu fihi shayatin, na mashetani wanafungwa. Fihi lailatun khairun min alfi shahri, ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna kheri ya mwezi. Katika mwezi wa Ramadhani kuna kheri ya usiku ambao ni Lailatul Qadri, khairun min alfi shahri. Man hurima, yule ambaye atajinyima khairuha, khairi za Ramadhani, faqad hurima, hakika amejinyima. Mwenye kujinyima khairi ya Ramadhani, tuftahu abwabu aljanna fihi lailatul qadri amal tudhaaf, yoyote ambaye atajinyima khairi ya Ramadhan faqad hurima, huyu hakika amejiharamishia. Faya ibadallah, mwezi wa Ramadhani kabla hatujaingia, kuna tangazo la tangazwa. Tangazo hili si tangazo la kawaida, ima ulisikie tangazo hili au usilisikie tangazo hili, lakini ni tangazo, ni akida ya kila Muislamu aamini uwepo wa tangazo hili. Tangazo lenyewe, yunadi almunada, anatangaza mtangazaji, na huyo mtangazaji si mwanadamu wala si jini wala si kiumbe chochote isipokuwa ni malaika. Kwa hadithi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, inapoingia katika mwezi wa Ramadhan, yunada almunadi, anapiga kelele na kuita watu na kunadi mwenye kunadi na kutangaza mwenye kutangaza, na mtangazaji ni malaika. Baadhi ya maulama wanasema huyu malaika ambaye anatangaza tangazo hilo ni Jibril alayhi salatu wassalam, na wengine wanasema hatujui ni nani, kwa sababu Ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam hajatuambia ni malaika gani. Tangazo lenyewe anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha kana awwalu lailatin min shahri Ramadhan, inapoonekana ule mwezi katika mwezi wa Ramadhan, siku ya kwanza watu wanakimbilia kuswali tarawih, na mwezi watu wanaamka na saumu kesho. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa yunadi almunada, anatangaza mtangazaji, ya baghi alkhairi aqbil, ewe unayetafuta khairi za Ramadhani elekea katika khairi. Wa ya baghi alshari aqsir, na ewe mwenye kutaka shari fanya uzembe. Huu ni tangazo, watu wawili, ima mmoja ni baghi alkhair, baghi alshari, na mmoja ni yule mwenye kutaka khairi. Yule ambaye baghi alkhairi wa baghi alshari ni kina nani? Na tangazo hili tunalijuaje? Na ikiwa hatulijui tangazo hili, lina faida gani kutangaziwa watu? Ikiwa kuna mtangazaji anatangaza, kisha tangazo hili lisiwe ni lenye kuonekana wala kusikiwa au mtu kuhisi kwamba kuna tangazo la malaika anatangaza, ya baghi alkhairi, ewe mwenye kutaka khairi, ya baghi ya shari, ewe mwenye kutaka shari. Hili tangazo latangazwa, sisi tunalisikia? Aslan hatulisikii.
Hakuna aliyesikia tangazo hili. Na kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yani kuna tangazo, tangazo la tangazo, na Mtume hasemi ila ni mkweli? Tutajuaje kwamba kuna tangazo? Maulama angalia wanavyosema, wanasema tangazo hili ima haqiqatan au ni la hakika, kwa sauti ya malaika anatangaza na watu hawalisikii. Lakini tangazo hili maana yake ni athari ya Muislamu pili anapoingiliwa na mwezi wa Ramadhani, akawa yeye amejitayarisha kwa matayarisho ambayo si ya kawaida ya kuingiliwa na Ramadhani, akawa anania mathalan katika mwezi huu wa Ramadhani, mimi nitamaliza Qur'an juzu 4, nitamaliza Qur'an mara 4, mara 3, mara 2, nitamaliza Qur'an katika siku 10, nitafanya umra, nitatoa sadaka, nitafanya itikafu. Ni nani alikwambia hayo? Hiyo kheri mbona unaelekea? Hiyo kheri ambayo unaisemea katika moyo wako, nitaswali tarawehe, nitatoa sadaka na nitatoa zaka na nitakwenda umra na nitaswali na nitaangalia familia yangu na nitasoma Qur'an. Hilo ni tangazo ambalo limeingia katika nafsi yako bila wewe kulijua, na mwingine naye ameliingia ile tangazo akaona, Ramadhani inaingia, wacha ninunue sasa television kubwa, niangalie Champions League, niangalie kadhaa, niangalie, kila mmoja na yake. Mwingine anakwambia katika mwezi wa Ramadhani mimi nitafunga maasi yote isipokuwa gomba siwezi, kwa sababu gomba si haramu. Lakini ukimwambia unapokula gomba sema bismillah, akwambia hapana, hapana, hapana. Na ukimaliza sema vile vile alhamdulillah alladhi at'amana wa saqana wa ja'alna minal muslimin, akwambia tasema yote lakini katika gomba na mogoka sisemi. Ya baghi ya shari. Angalia watu wawili na hawa watu wapo. Tunamwomba Allah jalla jalalu ajalie miongoni mwetu tuwepo katika watu ambao wanaitikia wito huu ambao unasema ya baghi alkhairi aqbil ya rabbal alamin. Fa ya ibadallah, mwezi wa Ramadhani umejaa fadhail, umejaa kheri nyingi, na hizi kheri hatukuachiwa kuwa tujitafutie sisi wenyewe ziko wapi, bali Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam kila la kheri ametuongoza. Kila hili litawafanya ninyi mpate kheri katika maisha yenu na katika dini yenu. Allahu jalla jalaluhu akamtumiliza ar-rasul rahmatan lil alamin, nenda ya Rasul Allah, nenda ya Muhammad, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin bashiran wa nadhira, nende ukawaambie. Akaanza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatuambia miongoni mwa kheri zilizopo katika mwezi wa Ramadhani ni mtu kusamehewa dhambi zake, kusamehewa dhambi zako. Miongoni mwa kheri ambazo zipo katika mwezi wa Ramadhani ni mtu kusamehewa dhambi zake, kule kufunga tu peke yake. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yule ambaye ataufunga mwezi wa Ramadhani imanan wa ihtisaban, akawa katika moyo wake ana imani sawasawa kuwa hii ni ibada, wahtisaban, akawa anatarajia malipo kwa Allahu jalla jalaluhu, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Kisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatuonyesha kheri nyingine, akasema kila amal na kila matendo na kila unachokifanya Allahu jalla jalaluhu amewakilisha malaika. Wale malaika wanaandika thawabu, thawabu moja kwa moja, ukifanya vizuri 1 kwa 2, 1 kwa 10, 1 kwa 20, 30, 40. Unafanya tu moja, malipo yako unapata thawabu 40. Moja unapata 100, 200, 300. Anasema sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zinaongezeka zinaongezeka mpaka unafanya amali moja na unapata thawabu 700. Baada ya 700 hakuna tena. Kwa hivyo amali zako zote utakazozifanya 1, 2, 3 mpaka 700.
Baada ya 700 hakuna tena thawabu zaidi ya 700. Baadaye Mtume anasema ama hii saumu haina moja kwa moja, wala moja kwa mbili, wala moja kwa 100, wala moja kwa 300, wala 400, wala 500, wala 600, wala 700, kwa sababu saumu ni yake, hakuna malaika anayejua, na ndio ibada peke yake ambayo Allahu jalla jalaluhu, yeye na mwanadamu ndio wanaojuana. Wewe na Allahu jalla jalaluhu ndio mnajuana peke yake. Inamfikisha mtu saumu daraja akafika kiwango cha juu juu kabisa, mpaka akawa yeye katika daraja yake amefika na kulingana na saumu ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yani mwanadamu saumu yako ukafika kiwango cha saumu ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na vipi mtu anafika kiwango cha saumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Rasul sallallahu alaihi wasallam saumu yake alikuwa anayo saumu inaitwa saumu wisal, saumu ya kuunganisha usiku na mchana na mchana na usiku, siku mbili siku tatu, anafunga tu yeye. Masahaba akamuuliza, ya Rasulullah, na sisi tunaweza kufunga kama saumu yako? Tunaweza tukafunga kama saumu yako? Ar-Rasul akamwambia, la, hamwezi kufunga saumu yangu. Saumu yangu ni hivi, innama yut'imuni rabbi wa yasqini, hakika mimi ananilisha Allahu na ananinyesha, mimi si kama nyinyi. Kwa hivyo Mtume analishwa na nani? Na Allahu. Na lishe lake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuzidi kwa takwa na kuzidi na khushuu, mpaka ile saumu akawa anaionea utamu, haoni tena njaa. Hii ni saumu ya nani? Ya Rasul, yut'imuni rabbi. Ama saumu ya mwanadamu inafika kiwango cha kuwa mtu amebana na saumu, saumu ni kali, saumu imemlemea, amejisahau, akaingia jikoni au akafungua friji, amelemewa na ni mchana mwezi wa Ramadhani, bismillah, pa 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 pa, akafanyaje? Akanywa. Na mchana mwezi wa Ramadhani, nimesahau, nimekunywa. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukisahau ukala au ukanywa, hakika man akala au nasiya fi Ramadhan falyasil sawmahu fa innama at'amahu Allahu wa saqahu. Yule ambaye amekula katika mwezi wa Ramadhani kwa kusahau, hakika aliyemlisha yeye ni Allahu, kama vile alivyomlisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, innama yut'imuni rabbi wa yasqini. Na vile vile mwenye kusahau saumu ikamlemea, saumu ile inanyanyuka daraja yake kwa kusahau. Angalia hikma ya Allahu jalla jalaluhu. Khair, unasahau, lakini Mtume anasemaje? Sahau yako aliyekulisha na kukunywisha ni Allahu jalla jalaluhu. Endelea na saumu yako, ushakutoka. Ni khair. Lakini katika khairi hizi tunajinyima kwa baadhi ya mambo ambayo ni madogo na khairi zinatupita. Katika mambo ambayo yanatuharibia hizi khairi, na mtu anapokosa ile khairi, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faman wajada khairan falyahmadillah, ukipata khairi mshukuru Allahu. Waman wajada ghaira dhalika, na mtu akipata isiyokuwa ya khairi, fala yalumanna illa nafsa, asilaumu illa nafsi yake. Miongoni mwa mambo ambayo yanakuondolea khairi ya Ramadhan na ukaikosa ile khairi ya Ramadhan ni vitendo ambavyo vimekatazwa kuvitekeleza Katika Ramadhani na nje ya Ramadhani, kama mfano wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema, man lam yadaa qawla zuri, yule ambaye hataacha kusema urongo katika mwezi wa Ramadhani, wal amalu bihi, na kutenda kazi ule urongo, falaysa lahu hajatan, huyo hakuwa ana haja ya somo yake kupata thawabu, kwa sababu ikiwa wewe huachi urongo, huachi kudanganya, huachi kusengenya, anasema ilikuwa wewe huna haja ya saumu na thawabu zake. Haja yako ilikuwa yadaa taamahu wa sharabahu, ulikuwa tu wewe uache kula na kunywa, hiyo ndio ilikuwa haja yako. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema katika mwezi wa Ramadhani kuna Lailatul Qadri, na Lailatul Qadri khairu min alfi shahri. Watu wake kwa waume majumbani, wanawake wenye hedhi, wanawake wenye nifasi, wagonjwa, kila mmoja siku ya Ramadhani katika Lailatul Qadri yuko katika hali ya kumwomba Allah jalla jalaluhu. Lakini yule ambaye khairi ile ya Lailatul Qadri itampitia, anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mwenye kukosa Lailatul Qadri, man hurimaha, mwenye kuikosa ile Lailatul Qadri, faqad hurima, hakika amejikataza na kujinyima alkhaira kullah, khairi yote. Wala yuhramu khairuha, wala mtu hakatazwi na kujinyima khairi ya Ramadhani illa mahrumun, illa yule ambaye amejinyima. Ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatufundisha adabu katika mwezi wa Ramadhani ili tusikose khairi za Ramadhani na khairi ya saumu. Akatuambia, idha kana saumu yaumi ahadikum, ikiwa mmoja wenu yupo katika ile funga yake, ikiwa mtu yuko katika ile funga yake, fala yarfuth, asifanye mambo ya kipusi, asifanye mambo ya kipusi. Na maana rafath mara nyingi inatumika mambo ya wanawake. Usiingie katika TikTok ukaanza kuangalia balaa, usiangalie YouTube balaa, usiangalie wanawake barabarani na mitindo ya barabarani. Fala yarfuth wala yaskhab, wala usiwe mkali, wala usiwe na hasira, wala usiwe yani wewe umekasirika, ukiulizwa unasema mimi nimefunga. Fa in sabahu ahadun, lau mmoja amtukana, au qatalahu, au akataka vita na yeye, falyakul, ajisemee, inni saimun, mimi najizuia kupiga kelele na kutukanana na kupigana kwa sababu nimefunga. Aseme. Huenda pengine ukamsemea yeye, lakini aula zaidi na bora zaidi ujisemee Mola wako, mimi naweza kupigana na yeye, naweza kumjibu, lakini ya nini mimi kumjibu huyu? Mimi nimefunga. Huenda unapomwambia mimi nimefunga ikawa ni riaa, na inapoingia katika riaa inakuwa si ibada mzuri, kwa sababu kuna baadhi ya watu, mfano kuna siku moja bwana mmoja alikuwa anaswali kwa khushu, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida. Sasa kuna watu wawili wamekaa, wakasema mashallah, leo shekhe anaswali swala vizuri, na ilhala birukuu. Akamwambia hata kufunga nimefunga leo, usione hivi na kufunga nifanyaje, nimefunga. La, haiendi hivyo. Inni mru'un saim, kinga saumu yako. Wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Fa ya ibadallah. Nukta ya mwisho aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inna fulana, kuna mama mmoja, tudhkaru bisalatiha, anatajika sana kwa swala zake, wa saumiha, na saumu yake, wa sadaqatiha, na sadaka zake, illa annaha tuudhi aljar, Isipokuwa yeye anamuudhi jirani yake. Anaswali, anafunga, anatoa sadaka, lakini shida alionayo ni jirani yake, anamuudhi jirani yake, na ili hali anafunga. Faqala, akasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hiya fi nar, huyo ni motoni tu, kwa sababu tabia yake sio tabia ya mwenye kuswali na kufunga na kutoa sadaka. Kisha akaulizwa tena, ya Rasulullah, inna fulana, hakika mtu mwanamke fulani, la tudhkaru bisalatiha, hataji kwa kuswali sana, wala bisiyamiha, wala kwa kufunga sana, wala bisadaqatiha, wala kwa sadaka zake sana, walakin la tuudhi jiranaha, lakini hamuudhi jirani yake, hamuudhi jirani yake. Na anafunga lakini si kama yule anayefunga sana. Ar-Rasul anasema hiya fil janna, yeye ni mtu wa peponi, yeye ni mtu wa peponi. Kwa sababu ya nini? Ya tabia zake. Mwezi wa Ramadhani umekuja kutufundisha tabia ambayo haipatikani tabia hizi ila katika dini yetu ya Kiislamu. Alhamdulillah ala ni'mati alislam. Sisi tunacho kiegezo kizuri katika tabia nzuri, na dini yetu ya dini ya Kiislamu wallahi inatangazika na watu kuingia katika Uislamu kwa tabia nzuri. Watu wanasilimu madukani kwa Waislamu, wanawake wanasilimu majumbani kwa wanawake wa Kiislamu, watu wanasilimu kwa sababu kuwaona Waislamu wakisalimiana, wakihagiana, nasema hawa watu wanapendana namna hii. Na watu wamekosa mahaba, watu wamekosa mahaba baina yao. Leo Waislamu ni wajibu wetu katika mwezi wa Ramadhani, na kila mmoja atashuhudia katika huu mwezi wa Ramadhani namna watu watakavyoingia katika Uislamu kwa tabia za Waislamu katika mwezi wa Ramadhani. Idadi ya watu wanaoingia katika Uislamu mwezi wa Ramadhani inashinda miezi yote. Na mtu anakuja anasema mimi nataka kusilimu. Unamuuliza, unajua ni wakati gani unataka kusilimu? Anakuambia mimi naona ni Ramadhani. Wewe unajua Ramadhani utakaa na njaa wewe, na hujazoea kukaa na njaa. Anasema mimi nimependa Waislamu katika mwezi wa Ramadhani. Waislamu katika mwezi wa Ramadhani picha yao ni tabia nzuri. Ndiyo maana watu wanasilimu katika mwezi wa Ramadhani. Basi iendelee na hii Ramadhani, watu wafanye bidii, watu wafanye bidii kuhakikisha wamewakilisha Uislamu na watu wameingia katika dini Allah, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kila jambo anasema waiteni watu, waraita nnasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja. Hata katika kuoa anasema sallallahu alaihi wa alihi wasallam, oaneni muzae, fa inni mukathirun bikum al-umama yawm al-qiyama. Lazima tuwe namba, tuwe na namba ya jamaa, na namba lazima tusilimishe watu, na wakati mzuri wa kusilimisha watu ni Ramadhani. Na katika mwezi wa Ramadhani watakaosilimu tuwapokeeni, kwa sababu ni wageni wetu, ni wenzetu. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema ukisilimisha mtu mmoja ya Ali, khairun laka min al-humri min humri al-ahmar, ni bora kuliko ngamia mwekundu. Usifunge tu peke yako bwana, jaribu fikisha ujumbe wa Uislamu katika mwezi wa Ramadhani uweze kusilimisha watu. Ukisilimisha watu, mletee imamu atawafundisha. Ukimletea imamu atawafundisha, na wewe utapata thawabu zako. Allahu jalla jalaluhu anasema katika Al-Quran, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala Allahu azza wa jalla inna ad-dina 'inda Allahi al-islam. Wa qala Allahu azza wa jalla al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Barakallahu li wa lakum bil-Qur'an al-karim wa nafa'ani wa iyyakum bil-ayati wa-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril mu'minina wal mu'minat innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru.